Tena kwenye chaneli yangu, jina langu ninaitwa Lega. Kama wewe ni mgeni unaangalia chaneli hii kwa mara ya kwanza, nakukaribisha tena, karibu sana. Na kama wewe ni mwenyeji, asante tena kwa kutazama chaneli hii na ninakukaribisha tena, karibu. Na video ya leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutayarisha kisamvu bila ya kutwanga. Kama mnavyokiona hichi hapa, hichi kisamvu chetu bado hatujaanza kukitayarisha, lakini nitaenda kukuonyesha namna ya kukitayarisha. Na vitu tutakavyokuwa navyo ni pamoja na, tutakuwa na chumvi hii hapa kama jinsi ambavyo mnaiona, tutakuwa na kitunguu saumu hichi hapa, tutaenda kuviweka kwenye kisamvu chetu. Tutakuwa na tangawizi, mimi tayari nimeshazikatakata, na hivi vitu vyako utaweka kulingana na ujazo wa kisamvu chako. Kama kisamvu chako kingi zaidi, basi utaongeza na hivi vitu vingine, na kama kisamvu chako kitakuwa kidogo, basi utafanya hivyo, utaweka kulingana na kisamvu chako. Pia nitakuwa na maji haya hapa, na hatua tunayofuata ni kwamba hichi kisamvu chetu tutaenda kukikata ili tukirahisishe kwenye kusaga kwenye blender. Ninakatakata kisamvu changu kidogo kidogo. Hichi hapa kama jinsi ambavyo mnaona nimekikata kwenye, nimetumia kisu kukata kidogo kidogo. Na hatua inayofuata basi nitaweka kisamvu chetu kwenye hii blender. Nitaweka pamoja na ile chumvi, nitaweka tangawizi, nitaweka pamoja na kitunguu saumu. Pia nitaenda kuweka maji haya hapa. Kama unavyoona nimeweka maji yangu ya kutosha kwenye blender. Wapendwa, na sasa kisamvu chetu kipo tayari kama jinsi mnavyokiona ni kilaini, kilaini mno, yani huna hata haja ya kutwanga, yani kinanukia mashallah. Na mimi ndo naenda zangu kukipika saa hizi, naenda kukipika na ugali. Hichi hapa. Asante sana kwa kutazama video hii. Kama una swali lolote, andika comment hapo chini, na mimi nina imani utakuwa umejifunza leo kitu kipya. Pia kama utakuwa umependa video hii, usisahau kugonga like. Unaweza ukashare video hii pia kwa watu wengine ili nao wapate kujifunza. Bye.